Mimi nililetewa story na wajamaa fulani, wakaniambia kuna shamba ilikuwa huko Kitale na walikuwa wamenunua hiyo shamba. Baadaye wakaja kupata hiyo shamba iko na shida, iko kotini. So kesi ikaanza kotini. Baadaye wakaniambia walipata mtu aliwasaidia, wakapatana na jaji alikuwa hapo, wakampatia shilingi milioni 10. Baadaye huyo jaji akatolewa hapo akapelekwa one of the stations huko Nyanza. So nikiwa na hao majamaa nikawaambia wacha nipigie huyo jaji niulize kama ni ukweli.
Kweli.
Nikapigia jaji hakuwa anachukua.
We, hii nini yako apart from
Nikamtumia ujumbe. Nikamuuliza kuna madai hapa ya kusema hivi na hivi na hivi, ni ukweli ama ni uongo? Jaji akasema kwanza anashukuru sana nimemfikia. Na akasema yeye hajachukua pesa za mtu yoyote, yeye mwenyewe ni Mkristo na yeye hayo mambo yanashughulikiwa na DCI. Nikamwambia ni sawa. Hao jamaa tena wakanitafuta baada ya siku kadhaa, wakaniambia wanapanga kufanya press conference. Nikawashauri hii maneno kwa sababu jaji ni mtu mkubwa, ni afadhali msolve na yeye amicably. Sasa jana mimi nashtukia napigiwa simu ya kwamba natakana niwasaidie askari na uchunguzi.